Katika mkutano huu ambao ni wa pili kufanyika juu ya masuala ya sheria na haki za binadamu ambao unawakutanisha majaji na wataalamu wa sheria toka nchi mbalimbali barani Afrika, unalenga kujadili namna bora ya kutekeleza masuala ya mahakama za haki za binadamu na namna nchi za Afrika zinavyotekeleza maamuzi ya mahakama hizi chini ya Umoja wa Afrika. Waziri Mkuu Mizengo Pinda, ambaye amefungua rasmi mkutano huu wa siku 3, amesema Tanzania ikiwa moja ya nchi zilizosaini makubaliano ya kutambua mahakama ya haki za binadamu ya Afrika, wananchi wake wapo huru kupeleka mashauri yao katika mahakama hii bila kusita.
Watanzania wanayo sasa hiyo fursa, na yeyote yule ambaye anaona kwa kweli kakutendewa haki katika jambo linalogusa kitu anachoamini kwamba ni ukiukwaji wa haki ya binadamu, anayo sasa fursa ya kwenda katika mahakama hizi na kupeleka malalamiko yake. Sasa imani yangu ni kwamba nchi nyingine zote za Afrika wataliona jambo hili kwamba ni jambo jema, linawapa wananchi wao nafasi ya kuweza kulalamika anapoona kwamba kutendewa haki.
Jaji Agustino Ramadhani, ambaye ni rais wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu, amesema pamoja na nchi za Afrika kukubali kuundwa kwa mahakama hiyo, bado baadhi ya nchi hazijatia saini makubaliano ya kutambua Mahakama ya Haki za Binadamu, na kuongeza kuwa hata kwa zile nchi 7 zilizokwisha tia saini, bado baadhi hazijafanyia kazi hukumu zilizotolewa.
Mpaka dakika hii bado. Kwa mfano kuna hukumu ile ya nini ya Mtikila. Mahakama hii iliamuru serikali ya Tanzania ibadilishe katiba ili kuruhusu wagombea binafsi, independent candidates. Lakini kama mnavyojua mchakato ule wa katiba mpya bado. Ile tume ya Warioba na mimi nikiwa makamu wa Warioba tulipitisha kuruhusu hiyo. Imekuja nafikiri na tata lile bunge la Mzee Sita limepitisha. Sasa tunangojea referendum, tunamngojea Mheshimiwa Magufuli atuambie tunakwenda wapi sasa, alafu tutajua. Lakini hawajatekeleza kwa sababu kuna huo mchakato. Huwezi kutekeleza hicho kifungu kimoja wakati kuna mchakato wa dude zima lile la katiba.
Mkutano huu ambao pia unahudhuriwa na majaji wakuu wa baadhi ya nchi za Afrika utatazama kwa kina mwingiliano wa sheria za ndani na zile za kimataifa ili kuona ni vipi wanaweza kufanya kazi zao huku kukiwa na mfumo unaoweka mazingira yatakayoendana na mifumo ya nchi za Afrika. Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.